Kijana,
Naam.
jana mimi nimepata
Mhm.
kuna mtu jana alinitokea nikiwa natoka kazini naenda zangu nyumbani, na akanishika kabari, akachukua pesa zangu shilingi 50,000.
Kwa hivyo mzee, tuseme hivi.
Unasikia?
Ah, mbele kidogo. Kwa hivyo yani unasema kuwa ni mimi ndio ambaye basi nilikuokota ama
Mimi sijasema ni wewe, mimi sijasema ni wewe.
unajua vizuri mtaa?
Huyo jamaa nikimpata, huyo kijana nikimpata huyo, vile ataka huyo atatoka atatolewa gazetini huyo.
Unanifurahisha mzee.
Mimi sicheki mimi, sikufurahishi mimi, unasikia?
Unanifurahisha mzee. Ona, unanifurahisha mara ajabu bwana. Sasa ona, huu mtaa mzee, ona kuwa diglo.
Usicheke hivi mzee, unacheka.
Huu mtaa kuwa diglo.
Ndio nini?
Yaani kuwa macho, yaani wewe unaona kuwa macho. Watu wenye pesa huu mtaa lazima ukomboe bodyguard. Lakini wewe wajifanya kwa wewe uko sana na akili.
Mimi nakomboa bodyguard wa kazi gani wakati huu mtaa ni mahali kwa
Sio na pesa. Unajua mtaa? Huu mtaa mzee unajua vizuri.
huyo jamaa nikimpata atatoka gazetini, mimi nasema atatolewa magazetini ya Kenya, ya Tanzania na Afrika nzima.
Wewe mzee, wewe mzee.
Nyinyi vijana hamtaki kutafuta kazi hiyo, hamtaki kutafuta kazi hiyo, kazi yenu ni kuiba, sio?
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kuiba nini mzee?
Yaani mkiona mzee kama mimi nimetengeneza pesa zangu nini, nyinyi hamuoni raha mpaka mtu mshike kabati.
Ona, usinitishie mzee. Na pesa zako usinitishie.
Huo ukora wenu utaisha, na mtafute kazi ya kufanya.
Usinitishie mimi kijana. Wewe mzee vipi wewe?
Jinga sana mtu huwezi kutafuta kazi ya kufanya, ni uangalie wazee.